Yani hii maulidi nani aliyekupa ruhusa ya kusoma maulidi? Allahu adhina lakum, hivi Allah amekupeni ruhusa na idhini ya kusherehekea maulidi? Am ala Allahi taftarun, am kwa Allah subhanahu wa ta'ala mnaleta uzushi na kumsingizia uongo? Ibada lazima isimame katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho ya masahaba wa Mtume. Sasa leo hii ukisherehekea maulidi umeichukua kwa wahai wa Mtume, yani maulidi ni wahai, kusherehekea maulidi ni wahai aliyohusiwa Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu Waislamu, ndugu watazamaji, ndugu nyote ambao mnanisikiliza na kunitazama popote pale mlipo duniani, tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao mara nyingi baadhi ya Waislamu huwa wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia wapo baadhi ya Waislamu ambao hawasherekei mazazi haya. Kwa wale ambao hawasherekei kabisa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa namna ambavyo huwa imezoeleka kwa hawa wanaosherekea, wana sababu zao, wana sababu zinazowapelekea kutosherekea birthday na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa unwan ya maudhui yetu inasema kwamba kwa nini sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa hatusomi maulidi? Kwa nini sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa hatusherekei mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama? Aljawab, kuna sababu nyingi mno ambazo zinawapelekea Ahlus Sunnah wal Jamaa, masalafi kwa ujumla, kwamba wao hawasherekei mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hatusherekei mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama? Hatusherekei kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ni zile dalili nyingi mno ambazo zimekuja kukataza kuzusha katika dini. Kuna dalili mbalimbali ambazo zimekuja kukataza kuzusha katika dini, kama kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, Ole wenu, tahadharini na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika kila mambo yenye kuzuka na kuzushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu ni motoni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tusizushe, na tukiangalia katika Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukuti jambo linaloitwa kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatulikuti. Kwa hivyo basi kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uzushi. Kwa nini? Sio miongoni mwa ibada alizotuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio katika hizo ibada alizotuletea Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo Mtume amekataza katika maeneo mbalimbali, akatukataza bid'a na kushirikia maulidi mazazi ya Mtume. Mtume hakufanya, wala maswahaba wala wanafunzi wa maswahaba sadatu tabi'in, wala a'immatul arba'a ashabul madhahib almuttaba'a, al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit, al-Imam Malik imam dar al-Hijra, al-Imam Shafi'i Nasiru as-Sunnah Abu Abdillah, Imam ahli as-Sunnah al-Imam Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani. Wote hawa aima hawakuwahi hata mara moja katika maisha yao kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali kusherekea maulidi, kusoma maulidi ni jambo lililozushwa na Mashia, Ashiatu Rafidha, kiongozi wa Mashia zama hizo, katika utawala ulioitwa utawala wa Fatimiyya, Ad-Dawlatul Fatimiyya. Mtawala wao anayeitwa Ubaidul Qaddah ndiye ambaye aliyeanzisha kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mshia huyu. Kwa hiyo mashia ndiyo ambao walioanzisha maulidi. Ndugu Waislamu, walikuwa na sherehe mbalimbali wakisherekea mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka, wakisherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Al-Hasan, Al-Hussein, Ali ibn Abi Talib, mazazi ya Fatima, wakisherekea mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhan, wakisherekea mwanzo wa mwaka, mwisho wa mwaka, wakisherekea pia birthday na mazazi ya yule mtawala aliyopo madarakani kwa wakati huo. Na wao utawala wao kama alivyotaja Al-Hafidh Ahmad ibn Ali ibn Abd al-Qadir Al-Makrizi Al-Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Al-Khutatul Makriziyya, ameelezea kwamba utawala wao ulianza mwaka 362 au mwaka 363, na mwisho wa mtawala wao alikuwa ni Al-Adid ambaye aliitwa ni Abdullah ibn Yusuf ibn al-Hafidh.
ambaye mwisho wa kutawala kwake ilikuwa ni mwaka 567, ndio ulikuwa mwisho wa utawala wake. Kwa maana mwisho wa Daulatul Fatimia ilikuwa ni mwaka 567. Hapo baada ya wao kuwa wanaendeleza hilo, baada ya kuisha utawala wao, baada ya utawala wao kuisha, ndugu Waislamu, maulidi yakastop takriban karne mbili, yani kusherehekea maulidi ukasimama kama karne mbili. Hapo ndipo alipokuja bwana mmoja, mtawala mmoja ambaye anaitwa Abu Said Kokobori. Huyu Abu Said Kokobori ambao ni Mudhaffaruddin Umar ibn Muhammad, hapo ndipo alipokuja akawa amesherehekea maulidi katika maeneo ya Al-Mawsil fi biladi al-Iraq, katika nchi ya Iraq, akaifufua tena maulidi. Sasa hapo ndipo alipokuja wale al-Wu'adh, wale watu ambao wahadhiri, wale ambao huwa wanatoa visa vya uongo na ukweli, wakaisapoti maulidi na kuipa nguvu, ikaendelea mpaka zama zetu za sasa. Lakini zama za Mtume maulidi haikuwepo, na zama za masahaba baada ya Mtume, na zama za wema katika tabi'in, na zama za maimamu wakubwa kina Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imam Malik, Imamu Abu Hanifa, wote hawakushirikia maulidi, bali ilianzishwa karne ya 4 na hawa Mashia, kisha baadaye ikafa kwa karne mbili, kisha ikafufuliwa baada ya hapo na ikawa imeendelea. Kwa hiyo sisi hatusherekei maulidi kwa sababu si katika ibada na utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume alikataza bid'a, na maulidi si katika ibada za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndio maana sisi hatufanyi. Kwa nini hatusherekei maulidi? Kwa nini? Kwa sababu masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikataza, wanatukataza tusifanye ibada ambazo wao hawakuzifanya. Imenukuliwa kwa masahaba wengi mno, wale wanavyuoni katika masahaba wanakataza, kuwakataza Waislamu ibada ambazo sisi hatuzifanyi na nyie msizifanye. Kwa nini? Kwa sababu wao masahaba wamechukua dini kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameshuhudia Qur'ani inateremka. Kwa hiyo wao wanajua ibada, wanajua Mtume aliwaambia fanyeni hili, acheni lile. Kwa hiyo na wao wakawa wanatuambia msifanye ibada ambazo sisi hatuzifanyi. Tumnukuu Huzaifa ibn al-Yaman. Kauli za masahaba ni nyingi, lakini tutosheke na kauli ya Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Anasema kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala. Kila ibada ambayo hawakuifanya masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na nyinyi msifanye. Ibada yoyote ambayo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawakuifanya, basi na nyinyi msifanye, kwa sababu wa mwanzo hawakuachia wanaokuja baada yao maneno au jambo lolote jipya. Dini ishakamilika. Kwa hiyo ibada ambazo ni sahihi, ambazo tunatakiwa kuzifanya sote Waislamu ambao tunachukua dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia masahaba zake, Ndani yake hamna maulid. Lau kama maulid ingekuwa ni bora, basi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangeifanya. Kwa wao wametukataza wakasema kwamba ibada yoyote ambayo sisi hatujaifanya na nyinyi msifanye. Hamna jambo lolote ambalo limeachwa. Mambo yote yamesajiliwa kwenye Qur'an, yamesajiliwa kwenye hadithi sahihi, yamesajiliwa kwenye athari za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fanyeni hayo hayo yaliyopo kwenye Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya masahaba. Kwa hiyo hii ni sababu inayotukataza sisi tusisome maulidi, kwa sababu masahaba hawakufanya. Kuna kauli nyingi za masahaba ambazo wanatukataza tusifanye ibada ambao wao hawakufanya. Kuna kauli ya nyinginezo za Hudhaifa ibn Yaman, kuna kauli ya Abdullah ibn Mas'ud aliyosema ittabi'u subulana, fateni njia yetu, ittabi'u atharana, fateni athari zetu, wala tabtadi'u, msilete bid'a na uzushi, faqad kufitum, hakika mshatoshelezwa. Adilla ni nyingi na maneno ya masahaba ni mengi. Walikuwa wakiwakataza watu wasifanye ibada ambazo masahaba hawakuzifanya. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kwa nini hatusomi maulid? Kwa nini hatusherekei maulid? Hatusherekei maulid kwa sababu si katika matendo ya masahaba na wala si katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala si katika manhaji yake na mwenendo wake na utaratibu wake. Mtume alivyotaja alfirqatu najia wa taifatu almansura, alipotaja kundi litakalookoka na moto, na akataja kwamba makundi 73 yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Akaulizwa, ya Rasulullah, ma hii, ni kundi lipi hilo ambalo litaingia peponi na wala halitoingia motoni? Mtume alayhi salatu wassalam akasema hiya aljamaa, akasema hili kundi ni jamaa. Mtume akaulizwa kwamba ma hiya aljamaa, ni hipi hiyo jamaa itakayoingia peponi? Akasema hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litashikamana na manhaj na mwenendo na utaratibu na ibada na vitendo nilivyokuwa navyo mimi na masahaba wangu. Tukitazama katika vitendo vya Mtume na masahaba zake hatuikuti maulidi. Kusherehekea maulidi hatukuti kusherehekea maulidi ni katika vitendo vya masahaba, hatukuti kabisa. Kwa hiyo kwa sababu hii na nyinginezo hatusherekei maulidi. Kwa nini? Kwa sababu si katika utaratibu wa Mtume na masahaba zake na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kwa nini hatusherekei maulid? Kwa nini hatusherekei mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walibainisha, yani hawakusherekea mazazi ya Mtume. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakusherekea mazazi ya Mtume, hali ya kuwa wao walikuwa wanasherehekea mazazi mambo mengine. Walikuwa wanasherehekea al-Eid, wanasherehekea Idi kubwa na Idi ndogo, Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Walisherehekea katika aqiqa. Masahaba walisherehekea kwenye harusi, lakini hawakusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi hatusherehekei. Si hivyo tu, alikuja Myahudi kuambia, akaja kwa Faruqul Umma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, akasema, ya amira al-mu'minin, ayatun fi kitabillahi nazalat, kuna aya kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala imeteremka. Faruqul Umma akamuuliza, hiyo aya hiyo ni aya gani hiyo? Yule bwana akamwambia Myahudi, akasema ni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu juu yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, neema yangu nimekutimizieni. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba hii dini yenu, dini ya Uislamu, ndio dini ya haki. Myahudi anamwambia Faruqul Umma Umar radhiyallahu anhu, akamwambia Amir al-Mu'minin, hii aya lau kama ingeteremka kwetu Mayahudi, hii siku tungeifanya kuwa ni siku ya sherehe, tungefanya sherehe ya kukamilika Uislamu, yani tungefanya sherehe ya kukamilika dini. Umar akamwambia naam, sisi hii aya tunajua siku iliyoteremka na sehemu na tarehe, kila kitu tunafahamu. Hii aya iliteremka Arafa, katika viwanja vya Arafa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ni tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, ni mwaka wa 10. Tunafahamu kabisa, lakini hatusherekei kwa sababu sherehe zimewekwa. Kuna sherehe ya Idi ndogo na Idi kubwa, Idi al-Adha na Idi al-Fitri. Kuna sherehe za harusi, kuna sherehe za hakika, walima. Lakini sisi hatuna sherehe ya kukamilika dini. Sherehe zimewekwa kisheria, kwa hiyo hatusherekei. Ukiangalia sababu zinazotajwa za kusherekea maulidi zilikuwepo, sababu za kusherekea zilikuwepo. Sababu ambazo unazitaja wanaosherekea maulidi wanasema ni kumpenda Mtume, ni kumtangaza Mtume, ni kusoma sira yake na historia yake, ni kumheshimu Mtume, kutangaza cheo chake kwa watu. Hizi sababu zote zilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walizijua masahaba wake, na walizijua wanafunzi wa masahaba at-tabi'un, na walizijua kina Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad, na walizijua kabisa hizo sababu akina Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, akina Sufyan ath-Thawri, akina Sufyan ibn Uyayna, akina Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, akina al-Imam al-Bukhari walizifahamu hizi, akina Imam Muslim, akina al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, wanafunzi wote wa Imam Shafi'i hizi sababu walizijua, akina Imam al-Muzani, akina al-Imam al-Buwaiti, akina Az-Za'faran, akina Al-Karabisi, akina Yunus ibn Abd al-A'la, akina wote walifahamu, akina Suleiman al-Muradi. Sababu zote hizi walizijua hawa wanavyuoni wakubwa.
Inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhi wewe mtume huyo anayekufanyia uadui wewe, huwal abtar, ndiyo mwenye kukatikiwa na kheri zote. Anayekubughudhi wewe, anayekutia midomoni wewe, anayekufatafata na kukuletea maudhiko wewe, na anayekufanyia vikwazo wewe, na anayetaka jina lako lisagike wewe, huwal abtar, huyo ndio mwenye kukatikiwa na kheri zote, mal'un. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Maana yake nini? Ukitaka kheri nyingi, tukuza neno la Mtume Muhammad. Halafu wewe unatafuta ushahidi wa maulidi tena. Haya.
Moja katika aya hizo Ni katika Suratu Yunus aya ya 58 inayosema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake. Waambie, kul, waambie, naambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Waambie kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa hayo mawili basi na wafurahi. Waache wafurahi kwa vitu viwili hivyo. Huwa hilo la kufurahi kwa rehema ya Mungu na fadhila yake, khairun, ni bora, mimma yajma'un, kuliko mengi wanayoyakusanya katika mambo ya kidunia. Sasa mnapoisoma aya hii atakuuliza anayepinga maulid, na wapi aya hii imesema someni maulidi?
Walijua inna a'tainaka al-kauthar maana yake fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, walijua na wakajua maana yake, na wakajua kwamba mtume lazima aheshimiwe na jambo lake ni lenye kuendelea wala alikatiki, na mwenye kuitakidi kinyume na hivyo kwamba kheri zake zinakatika. Yote haya waliyafahamu. Walijua kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Walijua yote haya waliyafahamu, lakini pamoja na mapenzi yao makubwa ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakusherekea kabisa, hawakusherekea kabisa. Na wao walikuwa ni ashaddu nnasi ittiba'an linnabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wana wingi mno wa kumfuata sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni wana wingi wa kumpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walizitoa nafsi zao na mali zao kwa lengo la kumtangaza Mtume na kumtetea Mtume, lakini bado hawakuwahi kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika nukta wakatuambia yale tuliyoyafanya sisi masahaba yafanyeni nyinyi, yale ambayo tumeyafanya yafanyeni, na yale ambayo hatujayafanya yaacheni. Tukatazama tukaona kwamba ala, maadamu hawakushirikia maulidi basi haimo. Kwa hiyo inna a'tainaka al-kauthar maana yake sio maulidi, kwa sababu lau kama ingekuwa ile inna shani'aka huwa al-abtar, na wao masahaba walijua maana yake tasrihan wa talmihan wa isharatan, bado hizo ishara wangezifahamu, kwa sababu wao kama alivyosema Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala kuhusiana na masahaba, kuna mambo waliyajua sisi hatukuyajua. Imamu Shafi'i kama alivyonukuu riwaya al-Imamu al-Baihaqi katika kitabu chake Manaqib al-Imam Shafi'i, kuna mambo ambayo masahaba waliyajua sisi hatukuyajua, na yale tuliyojua sisi wao waliyajua. Yani Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema wa'arafu min sunnatihi ma arifna wa jahilna, wao walijua katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale tuliyojua na yale ambayo hatuyajui. Kuna mambo mengi ambayo wao waliyajua sisi hatuyajui, na kuna mambo ambayo sisi tunayajua wao wanayajua. Yani tunayoyajua sisi wao masahaba wanayajua, na kuna mambo wanayajua wao sisi hatuyajui. Kwa hiyo inna a'tainaka al-kauthar, walijua ile tasrihi yake walifahamu, na talmihi yake na ishara yake walijua. Zile ishara ambazo zinapatikana kwenye inna shani'aka huwa al-abtar walizijua, na zipo ishara na tasrih na talmih ambazo wao wamezijua sisi hatujazijua, na zipo ambazo sisi tumezijua na wao pia wamezijua. Yani tuliyojua sisi wao wameyajua, na kuna mambo ambayo wao wameyajua sisi hatuyajui, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenye inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar hamna dalili ya maulidi. Kwa nini? Ingekuwepo wao wangesherekea, Imam Shafi akasema wa'arafu min sunnatihi ma arifna wa jahilna, wao masahabu walijua katika sunna zake yale ambayo sisi tumeyajua, wa jahilna, na mengine hatuyajui. Yani waliyojua wao tunayajua, na mengine ambao sisi tumeyajua ambao hatuyajui wao wanayajua. Yani kwa maana wao ilmu zao ni kubwa, wameyajua yale ambayo hatuyajui, na yale tunayoyajua wao wanayajua. Kwa hiyo tulipoona maulidi hawajasherekea, tukajua kwamba hii maulidi katika masala ya talmih na tasrih na ishara katika msahafu mzima hamna tasrihi ya maulidi katika msahafu mzima, na hamna talmihi na wala ishara. Raitum kaifa ya mashaikh? Yani katika msahafu mzima, mwanzo wa msahafu kuanzia suratu Al-Fatiha mpaka kwenye suratu An-Nas, suratu Al-Fatiha ukaja mpaka suratu Al-Baqara mpaka moja kwa moja kwenye suratu An-Nas, hamna tasrih inayoweka wazi kuhusu maulidi, na hamna talmih na wala ishara ambayo inaishiria maulidi. Kwa nini? Ingekuwemo maswahaba wangeijua na wangefanya na wangeweka wazi. Kwa nini? Kwa sababu anasema Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala, anasema wao arifu ma alimna, wao wamejua yale tuliyajua, wa ma jahilna, na wamejua yale ambayo hatuyajui. Yani yale tuliyojua wao wameyajua masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hum fawqana fi kulli ilmin wa ijtihadin wa wara'in wa aqlin, wao masahabu wako juu yetu kwa kila elimu. Kwa hiyo elimu ya Qur'ani na Sunna wamejua, zile ishara na zile talmihat na zile tasrihati za Qur'ani zote wamezijua, na nyingine ambazo wamezijua sisi hatuzijui. Kwa hiyo kwa kuwa wao hawajasema kwamba tusherekee maulidi na wala hawajasherekea, kwa hiyo maulidi haipo katika Uislamu. Lakini pia wanajitihadi, walikuwa wanajitahidi sana kufanya ibada. Hamna ibada isipokuwa walifanya. Katika ibada walizozifanya hamna maulidi. Kwa hiyo na sisi tusifanye maulidi kwa sababu masahaba hawakufanya. Wa wara'in wa aqlin, ile wara na akili na uchamungu waliokuwa nao masahaba sisi hatuna, kwa sababu wako juu yetu. Kwa hivyo hamna hadithi na hamna aya yoyote ile ambayo inaweka wazi kuhusu maulidi, na wala hamna aya wala hadithi inayoleta ishara na inayofanya talmih katika kusherehekea maulidi, haipo. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwepo wao masahaba wangeisema. Kwa nini? Kwa sababu hum fawqana, kama alivyosema Imam Shafi'i, wao wako juu yetu katika ilmu. Naona hapo wako juu yetu katika ilmu, lakini si hivyo tu, arafu min sunnatihi ma arifna wa jahilna, wao wamejua katika sunna za Bwana Mtume sallama yale tunayoyajua na yale tusiyojua. Kwa hiyo kuleta maulidi, kusoma maulidi ukasema kwamba inapatikana kwenye suratul Kauthar au inapatikana kwenye ile sura, kwenye ile aya qul bi fadlillahi wa birahmatihi, hii ni kuonyesha kwamba maneno ya Imam Shafi si kweli. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa kuna elimu ambayo wao masahaba hawaijui, lakini si kweli. Masahaba hum fawqana fi kulli shay, wao wako juu yetu kwa kila kitu. Akaendelea hivyo hivyo Imam Shafi mpaka akasema wa arauhum lana ahmad, na rai zao masahaba kwetu sisi ni nzuri, zinapendeza zaidi. Wa aula, na ni bora bina kwetu sisi, min araina indana bi anfusina, kuliko rai zetu kwa ajili ya nafsi zetu. Na wao ndio waliosema masahaba, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawaifanyi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyinyi msifanye.
Kwa hiyo kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haipo katika Uislamu. Kwa sababu, kwa nini? Si katika ibada ambazo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walizozifanya, na wala si ibada ambayo inapatikana kwenye Qur'an wala Sunna kwa kuweka wazi bitasrih wala bilishara wala bitalmih, haipo kabisa, wala bitalmih wala biliha, wala biliha, haipatikani kabisa. Mtu anaweza kusema kwamba nyinyi mnasema kwamba hawa maswahaba hawakusherekea, na sisi tunasema ndio hawakusherekea. Akasema hivi, hawakusherekea kwa sababu wao walishughulika na jihadi, na wale maimamu waliokuja baada yao walishughulika na kuandika ilmu, tafsiri, hadithi, fiqhi, sunna. Tunasema ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, Uislamu uko maeneo machache katika dunia. Masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia zama za Abu Bakar, zama za Umar, zama za Uthman, zama za Ali, Uislamu wakautawanya mpaka ukafika maeneo ya mbali duniani. Uislamu ukawa umeenea mashariki na magharibi, na Uislamu haukuenea maeneo ya mbali sana kuliko vile ambavyo walivyoenea katika zama za masahaba. Masahaba wa Mtume walieneza Uislamu kuliko mtu yoyote. Ukisoma ramani ya Uislamu kuenea kwake katika zama za masahaba, utakuta ni maeneo makubwa katika ardhi kuliko maeneo mengineyo. Na ilmu iliyopatikana zama za masahaba na zama za baada ya masahaba ilikuwa ni kubwa kuliko elimu ya wale waliokuja baada yao. Lakini hayo yote hayakuwazuia kusherehekea maulidi. Sababu za kusherehekea zilikuwepo, ndio ni mapenzi ya Mtume, na wao walikuwa wanampenda sana Mtume kuliko sisi. Walimtetea kwa damu zao, walimtetea Mtume kwa kila jambo ambalo waliweza kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza. Bali walikuwa wakiwasomesha hata watoto wao sira ya Mtume na maghazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfumo mzima wa maisha ya Mtume kama wanavyowasomesha Qur'ani na Sunna. Yani kama vile unavyompeleka mtoto wako madrasa akajifunza Qur'ani na Sunna, na wao pia walikuwa wakiwasomesha watoto wao Qur'ani na Sunna na vile vile mfumo mzima wa maisha ya Mtume. Sadatu tabi'in, wale wanafunzi wa masahaba na watoto wao waliokuwa wanasema kwamba kunna nata'allam maghazi nabii sallallahu alayhi wasallam kama nata'allam suratan min alquran, tulikuwa tukisoma sira na vita ya Mtume na mfumo mzima wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojifunza Qur'an. Na wengine wanasema tulikuwa tukisomeshwa na maswahaba na baba zetu mfumo mzima na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojifunza Qur'an. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kwa hiyo kulifanya hili wakawa hawajashirikia maulidi, hii ni dalili kwamba maulidi sio ibada. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu, usifanye maulidi, usifanye maulidi kabisa, achana nayo, achana nayo. Fanya ibada ambazo walikuwa akizifanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kusherekea maulidi ilikuwepo na wao hawakusherekea. Jambo lolote ambalo sababu yake ilikuwepo zama za Mtume na Mtume akawa hajafanya bila kuwepo kizuizi, sisi hatufai kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam haja jambo fulani linahitajika lifanyike, sababu ya kufanya ipo ndiyo, kizuizi hakuna, haifai kufanya. Lakini kukawa kuna jambo sababu ya kulifanya ipo, Lakini Mtume akawa hajafanya kwa sababu kuna kizuizi. Kwa kuwa kuna kizuizi, hatutofanya isipokuwa kikiondoka kizuizi. Kwa kikiondoka kizuizi tunafanya. Kwa mfano salatu tarawih, Mtume aliwasalisha salatu tarawih kwa masiku kadhaa, akawa hajaendelea kuwaswalisha tarawih. Wakamuuliza akasema, ya Rasulullah, ulikuwa unatuswalisha salatu tarawih vipi? Mtume akasema, naam, najua kwamba mlikuwa mnanisubiri niwasalishe salatu tarawih, lakini kwa sasa siendelei kuwaswalisha salatu tarawih. Kwa nini? Kwa sababu naogopa isije ikalazimishwa ikafaradhishwa juu yenu. Mtume akaishi akafa, akaja zama za Abubakar, zama za Umar, Waislamu wakawa wanaswali peke yao. Yani tangu Mtume alipokataa kuwaswalisha jamaa kwa kuogopea isije kafaradhisha salatu tarawih kwa jamaa, ikawa sasa ni faradhi. Sasa watu wakawa kila mmoja swali peke yake, huyu anaswali peke yake, huyu anaswali peke yake. Sasa hapo ndipo ambapo Faruqul Umma Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin khalifatu khalifati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam akawa amewakusanya watu waswalie kwa imamu mmoja Ubay ibn Ka'b sayyidul Qurra. Watu wakawa na swali pamoja. Watu wakamuuliza Umar wakasema, ya Amira al-Mu'minin, kwa nini unafanya jambo ambalo Mtume aliliacha? Akasema, hapana, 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 Mtume aliliacha kwa kuogopea lisije likafaradhishwa juu yetu, na kwa sababu sasa hivi hicho kizuizi kishaondoka, kwa sababu Mtume ashakufa, hakuna wahi utakaokuja, wahi ushakatika kwa kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo watu wakawa bil ijma', kwa makubaliano ya masahaba wote, wakawa na salatu tarawih nyuma ya Ubay ibn Ka'b, na salatu tarawih ikaendelea mpaka sasa hivi. Kizuizi kilikuwepo, kilivyoondoka ikawa ni sunna kufanya. Lakini pia Al-Kaaba ilijengwa kama duara alivyolijenga Ibrahim Al-Kaaba. Al-Kaaba ilijengwa kwa duara, ina mlango wa kuingia na kutokea. Hivi ndivyo alivyoijenga Ibrahim. Walipokuja Makureishi wakawa wameijenga kwa pembe nne kama tunavyoiona, na kuashiria sehemu iliyobakia baada ya kuwa wao hawana uwezo wa kuimalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama nisingeogopea kwamba hao waliosilimu wapya watasema maneno, wataona kwamba sasa naleta mapya, naanza kuvunja Kaaba ili ionekane kwamba mimi ndo nimeijenga kwa sababu ya upya wao katika Uislamu, basi ningeijenga nikaijenga kama vile alivyokuwa ameijenga Ibrahim. Lakini kwa kuogopea hilo Mtume akaacha. Alipokuja katika utawala wa Az-Zubair akaivunja Al-Kaaba akaijenga kama alivyotaka Mtume. Kwa nini? Kwa sababu tayari wale waliokuwa wapya alioogopea Mtume washakuwa ni aqwiya al-iman, imani zao zishakuwa imara. Baadaye katika mambo ya kisiasa alipokuja Hajjaj ibn Yusuf akaivunja akairudisha kama vile ilivyokuwa katika zama za Makoreshi. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo sababu yake ilikuwepo zama za Mtume, Mtume ikawa hiyo sababu haikumpelekea afanye, na sisi hatutakiwi kuitumia hiyo sababu kufanya. Ama sababu ikipatikana ya kufanya, Mtume kikapatikana kizuizi cha kumzuia akaacha kwa sababu ya kizuizi, basi sisi kizuizi kikiondoka tunaruhusiwa kufanya, inakuwa ni sunna kama alivyofanya Umar na Abdullah ibn Zubair. Lakini pia inawezekana ikapatikana sababu, inaweza ikapatikana sababu baada ya kufa Mtume. Yani zama za Mtume sababu haikuwepo na jambo halikujitokeza.
Na jambo linalopelekea mtume afanye halikuwepo. Kwa hiyo ikijitokeza sababu, ndugu zangu, tunarudi kwa maulama. Hapo ndipo ambapo yanakuja masala mazima katika fiqhi yanaitwa fiqhun nawazil. Fiqhun nawazil ndipo ambapo yanapatikana masala haya, maulama wanakaa na kuyatolea hukumu masala haya ya fiqhu an-nawazil. Ni almasailu almustajidda. Almasailu almustajidda ni mambo mapya ambayo hayakuwepo zamani, ni mambo mapya ambayo hayakuwepo zamani, hayakuwa yamehukumiwa zamani. Kwa hiyo inakuja sheria, yakitokea maulama wanakaa almujtahidun, maulama wa ijtihadi ambao wamefika katika martaba ya ijtihadi, wanajitahidi na kuyapa hukumu. Sasa maulidi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yake ilikuwepo, nayo ni kumtangaza Mtume, ni mazazi ya Mtume, ni kumpenda Mtume, ni kumtangaza, ni kusoma sira yake, ni inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ni qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, ni hadithi ya Ashura na mambo mengineyo. Yote hayo sababu zake zilikuwepo na maswahaba walizijua hizo sababu, kwa sababu wao hum fawqana fil ilmi wal amal, wao wako juu yetu katika ilmu na matendo. Na riwaya ya Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu kwamba wao alimu ma alimna wa jahilna, wameyajua yale ambayo sisi tumeyajua na mengine ambayo hatuyajui, yote wameyajua. Maana wao wana ilmu kubwa, fahum fawqana fil ilmi wal wara' wat taqwa. Wao masahaba walikuwa na ilmu nyingi, wako juu yetu kielimu, wako juu yetu kimatendo na uchamungu. Kwa kuwa hizi sababu hawakuzitumia kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haifai kwetu sisi kuzitumia kwa lengo la kusherehekea mazazi ya Mtume, kwa sababu wao walizijua lakini hawakusherehekea. Kwa hiyo na sisi haifai kuzitumia, haifai kuzitumia sababu hizo kwa lengo la kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, dalili ni nyingi, dalili ni nyingi. Miongoni mwa dalili, dini yetu ya Uislamu imekamilika. Dini yetu ya Uislamu imekamilika, haihitaji ziada na wala haihitaji mapungufu. Dini yetu haihitaji ziada na wala mapungufu. Na ukiangalia katika ukamilifu wa dini, wakati mtume anaisoma hii aya, wakati mtume anaisoma hii aya iliyo katika surati Al-Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekuridhieni kwamba Uislamu ni dini. Ukiangalia ule mfumo mzima wa dini iliyokamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukuti maulidi, huikuti maulidi. Na ndio maana al-Imamu Malik ibn Anas, imamu Dar al-Hijra rahimahullahu ta'ala, Imam Malik akasema, wama lam yakun inda idhin dinan fala yakunu al-yawma dina, yale ambayo hayakuwa wakati ule dini inakamilika, wakati wa mtume na masahaba, wakati ambao dini ilikamilika, yale ambayo haikuwa ni dini haiwezekani yakawa dini wakati huo. Masahaba walikuwa ni wema, shekhe. Qur'ani imetangaza wema wa masahaba, hadithi za bwana mtume zimetangaza wema wa masahaba kwamba wao walikuwa ni wema, na wema hauji isipokuwa kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema.
Bililmi nafi' wal amali salih, kwa elimu yenye manufaa na kwa matendo yaliyokuwa mema. Kwa masahaba walifanya matendo yaliyokuwa mema yakawafikisha katika daraja ya hali ya juu, wakawa juu yetu katika elimu, wakawa juu yetu katika uchamungu. Na uchamungu wao hatukuti ndani yake kwamba walifanya maulidi, hawakusherekea. Kwa yale ambayo haikuwa ni dini kwa zama zao, haiwezekani yakawa ni dini kwa zama zetu. Yoyote yule ambaye anataka atengeneze jamii, atengeneze familia, atazame mfumo mzima walioishi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, hautotengamaa mwisho wa umma huu isipokuwa kwa kufanya yale ambayo waliyafanya au ulitengamaa mwanzo wake. Yale mambo waliyafanya masahaba wakafika katika level ya juu katika elimu na matendo na uchamungu, ndiyo mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya sisi ili tufikie katika level ya juu katika elimu na uchamungu. Kupitia mambo hayo ndipo tutaweza kuwa wema na kufika katika uchamungu unaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitazama katika matendo ya masahaba hatukuti kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imewekewa mfumo maalum, yani imewekewa mfumo, inategemewa, yani Uislamu unategemea wahi wa manabii, hasa hasa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu unategemea wahi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, Allah amekuwekea sheria ya dini kwa yale ambayo amemuhusia Nuhu, akamfunulia wahi Nuhu. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk, sheria ambayo anatakiwa Muislamu na kila mmoja aifanyie kazi ni ule usia wa Allah kwa Nuh na yale aliyofunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wahi. Wama wasaina bihi Ibrahim, na yale ambayo tumemuhusia Ibrahim. Wa Musa, na yale ambayo tumemuhusia Musa. Wa Isa, na Isa ibn Maryam. Ni nini? An aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, simamisheni dini na wala msitofautiane, msifarikiane katika dini. Yani wala tatafarraqu fihi, yani la takunu firaqan wa ahzaba, msio makundi makundi kwa dini, katika dini, msio makundi kwa makundi katika dini, kwa kuacha baadhi ya mambo katika dini au kwa kuingiza mengine katika dini. Kuacha mambo katika dini ni kuiacha dini na ni kutengeneza umakundi, na kuingiza mambo katika dini ukaacha mfumo wa Qur'an na hadithi sahihi ni kuleta umakundi katika dini. Kwa hiyo usiingize mambo katika dini ukasema haya mambo ni katika dini, utasababisha mparaganyiko. Na usiache mambo katika dini kwa kuacha kwako, kuliko kuacha kwako mambo katika dini au baadhi yake ukiyanasibisha na dini, italeta umakundi katika dini. Kwa Allah akasema wala tatafarraqu fi, kwa kuingiza mambo au kuacha mambo. Sasa leo hii ukisherehekea maulidi umeichukua kwa wahai wa Mtume, yani maulidi ni wahai, kusherehekea maulidi ni wahai aliyohusiwa Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hii maulidi nani aliyekupa ruhusa ya kusoma maulidi? Allahu adhina lakum, Hivi Allah amekupeni ruhusa na idhini ya kusherehekea maulidi? Am ala Allahi taftarun, am kwa Allah subhanahu wa ta'ala mnaleta uzushi na kumsingizia uongo? Ibada lazima isimame katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho ya masahaba wa Mtume. Hii ndio sababu inayosababisha sisi tusherekee maulidi. Hizi ndio sababu na nyinginezo nyingi zinatusababisha sisi tusherekee maulidi, kwa sababu maulidi sio katika wahi wa Allah kwa mitume wake, na wao mitume wamekuja wakasomesha. Mtume anaambiwa kwamba tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, ili wabainishie watu yale yaliyoteremka kwao. Kwa hiyo katika yale ambayo mtume aliwabainishia masahaba hakubainisha maulidi kama ni katika dini yake. Walipokuja wale Ansar wakawa wanataka kushirikia zile sherehe zao walizokuwa wanasherehekea kabla ya Uislamu, sherehe ambazo ilikuwa ni ada yao kusherehekea. Mtume akamwambia hapana, hii ada iacheni. Sisi katika Uislamu tuna sherehe tu ya Eid al-Adha na Eid madha al-Fitri, ndio sherehe za mwaka. Sherehe za miaka, yani sherehe ya mwaka ni sherehe ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Kwa hiyo ukisema maulidi ni ada, wale tunakurudisha kwa wale Ansari, ile ada yao waliotaka kufanya. Mtume aliwakataza akasema hapana. Lakini pia nyinyi huwa mnasema kwamba sherehe ni nini? Ni ibada. Mkisema ni ada, ada ina vidhibiti vyake. Kupitia vile vidhibiti vya ada maulidi haingii. Si katika ada ya Waislamu kusherehekea birthday ya mtu yoyote, si katika ada yao, si katika ada ya mitume anbiyaullahi wa rusuluhu, mitume wa Allah, manabii wa Allah, si katika ada yao kwamba walikuwa wanasherehekea sherehe zao, na wala si katika ada zao, na wala si katika ibada kusherehekea mazazi ya mtume miongoni mwa mitume. Ukisema kwamba ni ada, ada ina vidhibiti vyake na ina masharti yake na vigezo vyake, maulidi haingii humo. Na ukisema kwamba ni ibada, pia ibada haimo katika hilo. Leo kama ingekuwa ni ibada tungeikuta katika Qur'an, tungeikuta katika Sunna. Ukisema hivyo, dalili yake ni inna shani'aka huwa al-abtar, dalili yake ni qul bi fadlillahi wa birahmatihi. Tunakwambia maswahaba hizi aya na nyinginezo na hadithi ambazo nazisema na visababu vingine vyote masahaba walijua, liannahum kanu fawqana fil ilmi wal amal, walikuwa juu yetu katika elimu na matendo mazuri na uchamungu. Alimu ma alimna wa jahilna, walijua yale tuliyojua sisi na tusiyoyajua. Kwa hiyo hawakushirikia maulidi, ikiwa ni dalili kwamba kushirikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio katika sunna, sio katika ibada, si katika Uislamu, bali ni haram mtu kufanya sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna dalili nyingi ndugu zangu Waislamu, nyingi mno, ambazo zinatuweka wazi kwamba haifai kusherehekea mazazi ya Mtume, na haimaanishi kwamba wasioshirikia hawampendi Mtume abadan. Lau kama ingekuwa kushirikia mazazi ya Mtume ni kumpenda Mtume, basi masahaba walikuwa wao walifanya hilo, kwa sababu wao walikuwa wanampenda Mtume. Ukiangalia katika vita ya Badr na vita ya Uhud, Vita ya Badri, shekhe wangu, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walifanya kazi nzito mno katika vita ya Uhud. Baada ya makafiri kujua Mtume alipo vitani, wakawa wanarusha mishale na mikuki. Lakini masahaba akina Abu Bakar Siddiq, akina Umar, akina Ali ibn Abi Talib, akina Az-Zubair ibn al-Awam na wengineo wengi masahaba, waliweka migongo yao wakamweka Mtume katikati. Ile mishale inarushwa inagonga kwenye migongo ya masahaba. Hawataki mkuki wala mshale wala jiwe wala chochote kile kimfikie Mtume. Haya ni mahaba ya hali ya juu, ni mapenzi, kwa sababu wao waliziuza nafsi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliziuza nafsi zao, walikuwa hawana maslahi ya kidunia, bali wao walikuwa wanataka maslahi ya akhira. Wakazipeleka nafsi zao, wakazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haikutokea hata mara moja, hata siku moja wakasherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haikutokea. Walisherekea aqiqa, wakasherekea Eid al-Fitr na Eid al-Adha, wakasherekea kuoa, walima wa kuoa, bali wakapamba. Hata kupamba si kwamba labda walisherekea tu hivi hivi, wakakaa kwenye kijumba kibovu au kigodauni au wakakimbia kimbilia mtaani huko au hata kupamba pia walikuwa wanapamba, lakini hawakuwahi kupamba kwa lengo la kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu si katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tutosheke na yale waliotosheka nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishara zote za Qur'ani walizijua, tasrih, nasu walizijua, mujmal ya Qur'ani walijua, muawwal ya Qur'ani walijua, yani zile alfadh ambazo ni mujmal, alfadh ambazo ni dhahira, alfadh ambazo ni muawwala, mubayyana, kila kitu walifahamu masahaba. Hum fawqana fil ilmi wal amal, wako juu yetu katika elimu na matendo. Lakini yote hayo, elimu yao yote, da'wa yao na ile pupa yao katika kulingania da'wa, hawakuwahi kulingania kusoma maulidi, na wala hawakuwahi kuisema, na wala hawakuwahi kufanya. Na sisi hatufanyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sababu, ingawa tulikuwa tushaitaja, alipotaja alfirqatu najia akasema ni kufanya yale aliyokuwa, yani lile kundi litakalofanya yale niliyokuwa nayo mimi na masahaba zangu. Sasa maulidi hawakuifanya, haikuwa katika utaratibu wao. Kuona sisi tusifanye. Nasalullah azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min hudati almuhtadin, atujalie atupe alfirdaus al'a min aljanna. Lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atuthibitishe katika haki mpaka tufe hali ya kuwa tumeshikamana na haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie, atukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuishi naye peponi katika al-firdaus al-a'la min al-janna, tuishi na Mtume, tuishi na Abu Bakar, tuishi na Umar, hata kama matendo yetu ni machache Kuliko matendo yao. Lakini tunamwomba Allah atupe hiyo karama tuishi nao. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.